Nilishakwambia kwamba Rita ukitaka habari zake kamuulize Israeli. Mbona unakuja kuniuliza mimi?
Mpuzi mmoja wewe. Unamjua Malaika? Unamjua Israeli wewe? Sasa basi. Sasa wewe kama unataka ujuaje, mimi nitakuonesha kujua zaidi. Sisi kwa taarifa yako hatulagi nyama tu, hata mifupa tunatafuna. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kimwili chako nitakunja kunja. Nataka kujua tu mwili wa Rita upo wapi? Ngoja nikuonyeshe show leo. Maana wewe unanichezea.
Nimenyamaza lakini mapenzi yapo.
Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo.
Ba mdogo, ina maana kwamba mnakuja kumfanyia baba fujo, alafu mnakuja kumtangazia ubaya kwetu sisi eti kwamba baba yetu ni mbaya.
Mpinga na Kingo, hata siku moja sijawahi kumtangazia baba yenu neno baya kwenu, na wala sijawahi kuzungumza vibaya, na nyinyi ni mashahidi.
Ba mdogo, tungemkuta kwako tungesema kwamba baba yetu ni mbaya, lakini tumekukuta kwake, ina maana kwamba umekuja kumfanyia fujo wewe.
Sha, umeona unachokitafuta sasa eh? Nisikize Mpinga, kuja hapa mimi sio kosa. Baba yenu mimi ni rafiki yangu, sio rafiki tu, ni ndugu yangu, ila kuna mengi ana.
Hey! Tulia, usithubutu kuwakoromea wanangu hata mara moja. Kingo, Mpinga, matatizo yangu mimi na baba yenu mdogo hayawahusu hata kidogo. Tuachieni, tutamaliza wenyewe. Nyie mlikuja kwangu, mlikuwa mnataka kusemaje? Jeni mniambie.
Baba. Ba mdogo, kwa hiyo umeamua kumfuata huku, si ndivyo? Sawa kaka, tuondoke.
Umeona sasa? Umeona sasa? Sikiza. Kapongo, sikiza. Umewabadilisha watoto wangu ukawatoa kwenye adabu niliyowafundisha mpaka wakafikia hatua ya kumpiga mama yao. Sasa unataka kuwatoa kwenye utamaduni niliowazaa nao. Sikiza kitu kimoja. Kwenye utamaduni wangu huwezi kuwatoa. Hawa ni wanangu na wataendelea kuwa wanangu. Wewe unakaa nao kwa kujitia kwamba unawalea, lakini wewe unanilelea tu.
Mzee Sha, umeona ulichokifanya? Umechukua karatasi nyeupe umeandika kwa wino mwekundu. Ili ni doa. Ni doa umeitia katika familia yako. Watoto wako watatengeneza chuki kwangu, lakini hii chuki tutagawana.
Sasa sikiza. Mama yao umemteka kwa sababu yule ni rafiki tu. Mahusiano yetu yako kwenye ndoa, lakini hawa mahusiano yetu yako kwenye damu. Yule umempeleka, unaweza ukapeleka.
Sikia sasa, kitu ambacho nimekigundua kwako, hata wale vijana wewe ndio umewatuma, ila kawaagize tena, waambie wafanye mazoezi ya kutosha. Alafu na wewe kama unaweza ngumi, achana na kidude chako, tumia mikono, ila hata sisi tunaweza kutumia hivyo.
Kwanza nikupongeze kwa kutambua kwamba hawa watu uliowatuma mimi. Endelea kufikiria hivyo hivyo, kama ni kweli au ni uongo, lakini ushahidi tutaupata mbele. Kapongo, nimepishana na jela ujanani, sitaki kukutana naye uzeeni. Toka, toka!
Tutapata na sisi riziki yetu, naamini Mungu yupo. Tutapata na sisi riziki yetu, usilie mama, tutapata na sisi riziki yetu, ipo siku yetu, tutapata na sisi riziki yetu, na sisi tutapata.
Kaka, unasimama nini tena? Uso muda wa kusimama, hebu twende nyumbani bwana. Kingu, unajua wamenivuruga sana. Hivi hii ni vita aina gani nafikia hadi stage watu wanaanza kutoleana bastola? Kaka, na ndio maana nikakwambia tuondoke pale. Maana unaweza ukabaki akafitua afu katugeukia sisi. Unashangaa na kwa kilema. Sasa ni bora uwe kilema kuliko kupoteza kabisa maisha. Kaka, na ndio maana kunguru muoga siku zote huwa anakimbiza mbawa zake, na ndio hicho nilichokifanya. Unajua nashindwa kuelewa kabisa. Sasa pale mkorofi ni nani? Maana ba mdogo ndio tumemkuta nyumbani kwa baba. Alafu baba anasema kwamba ile vita sisi haituhusu. Unajua amenichanganya sana pale. Kaka, hebu tusiendeshwe na hisia kabisa. Unajua hii kuhisihisi hii sio nzuri kabisa. Cha kufanya hapa, tufanye tu uchunguzi ili tuelewe kwamba huu ugomvi umetokana na nini. Haina shida, lakini kiukweli inaumiza sana kwa haya maisha tunayoyapitia kila siku, heka heka. Likikaa sawa tu hili la kuja jingine ambalo lijulikana hata limetokea wapi. Kaka, tusijiulize maswali mengi sana. Haya mengine tumwachie Mwenyezi Mungu. Wakati sahihi ukifika, tutajua kila kitu. Sawa, tuondoke nyumbani.
Chibu, ulikuwa wapi? Maana hadi nataka niondoke, afu nyumbani hamna mtu. Kazi kuzurura tu, ulikuwa wapi?
Nilimpelekea rafiki yangu madaftari kidogo.
Okay. Nisikize nikwambie. Mimi naondoka. Kwa hiyo mama akirudi mwambie nimetoka, ila nitawahi kurudi.
Sawa. Lakini kaka, mbona siku hizi umekuwa bize sana hivi? Yaani nyumbani utulii kabisa.
Sikiza Chibu. Huu ndo kwanza mwezi wa kwanza. Ndo tuseme mwanzo wa mwaka. Lazima pirika ziwe nyingi. Alafu mi baba ameniita huko. Kuna vitu baadhi anataka kunielekeza. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja. Mimi na ni ndugu.
Sawa kaka, nimekuelewa. Mafanikio yako ni mafanikio yangu. Uwe na safari njema. Mungu akutangulie huko uendako.
Okay. Narejea maneno yako. Mafanikio yangu mimi ndio mafanikio yako wewe. Kwa hiyo mdogo wangu nilikuwa napenda nikushauri. Naomba usome. Soma ili kesho yako iwe ni nzuri. Ili na wewe angalau uje kusema mwaka huu ni wa kwangu. Tunafahamu ile nyuma nasema huu mwaka ndo mwaka wa kuforce. Oya, nitakuwa tuforce mwaka huu. Mungu akubariki. Haya, mimi ngoja niende.
Furaha ya nyumba inaletwa na baba. Ni raha sana kuwa
Ina maana tumefikia hatua ya kutishiana risasi kweli? Wala sikutegemea kama tungefikia huku. Hata kama kuna chuki, hata kama sio matendo ya kufanyiana haya. Sawa, yeye ametoa bunduki na kunitishia mimi. Kama nikiamua kwenda kumshtaki, lakini hata nikienda kumshtaki nitaambiwa kuna ushahidi. Hapana, ngoja nifikiri kitu gani cha kufanya, maana siku zote wanasema kila anayesifia mvua jua kabisa imemnyeshea. Ila kama anaamua kutangaza vita, basi tutaenda kivita vita. Tutaamua tutumie akili ama tutumie nguvu, maana kwenye vita akili zinahitajika na nguvu zinahitajika. Hebu tazama mbele ya watoto wake, inawezekana watoto kajenga kitu kibaya sana kwangu, ila Ipo siku itafahamika nyekundu ni ipi, njano ni ipi.
Furaha ya nyumba inaletwa na baba. Ni raha sana kuwa na baba
anayekujali.
Ni furaha sana kuwa na baba
anayekujali.
Ni amani sana kuwa na baba
anayekujali.
Ni upendo mkubwa kuwa na baba
anayekujali.
Na amani.
Baba, baba, baba anayekujali. Baba, baba, baba anayekujali.
Ni raha sana kuwa na baba.
Chumba mwanangu, umeona mazingira yote ya kazi. Sasa hili ni jukumu lako sasa kuhakikisha kila kitu unakisimamia, maana sasa na mimi nimechoka kuja huku kila wakati. Nataka niwe napunguza ruti za kuja huku. Naamini kabisa kila kitu ambacho nimekuelekeza unaweza ukakifanya hata kama mimi sipo, ila kwenye hizi kazi kuna mzoefu hapa. Ninaye mtu ambaye namwamini sana, ambaye ni meneja kwa sasa. Utakuja utafahamiana naye, lakini kwa sasa hapa yupo kiongozi ambaye nimemteua, ni kijana ambaye yupo makini, anaitwa Laki. Nitakuja nikufahamishe kwako, na Laki yeye ndio mtakuwa mnafanya naye kazi pamoja. Sijui kama unanielewa Kiumbani.
Dadi, kiukweli kutokana na ulivyonizungusha kwenye ofisi huko juu hadi tulipofikia huko chini, kiukweli mandhari yake yako vizuri, na imani kabisa ukinitambulisha kwa huyo meneja tukaungana na sote, kwa sababu ni vijana, na imani kabisa tutafanya kitu kikubwa sana. Baba, kuwa na imani na mimi, na imani mambo yataenda sawa yote.
Basi hakuna shaka, kikubwa ni kuzingatia siku zote, mali yoyote kama haijapata msimamizi mzuri, basi huwa inapotea. Lakini huyu kijana ambaye yupo hapa yupo makini sana. Sasa sitaki uje umkorofishe, sitaki mje mwende tofauti. Ngoja nikuitie ili uonane naye.
Okay.
Baba, baba, baba anayekujali. Baba, baba, baba anayekujali.
Hey, umeona eh? Umeona eh? Nilikwambia uende duka gani? Soma hapo. Soma hapo. Twende ndani. Imekuwaje? Mimi nakutuma vifaa ambavyo ni vizuri ambavyo huku vinapatikana. Unakuta kuna vifaa feki.
Sasa mbona tena wananipokea wakati haukuwahi hata kuniambia?
Hakuna sehemu nyingine ambayo inapatikana vifaa kama Click Accessories, charger, headphone na vingine vingi ambavyo vinahitajika kwenye simu. Nasemaje? Nisije kusikia au kuona umekwenda kuchukua kifaa mahali pengine zaidi ya Click Accessories.
Basi sawa, hapa nimeshapigwa. Ina maana hapa napata chaja, hizi headphone, kila kitu napata, si ndivyo? Basi mimi nitakuwa mteja wa kwanza hapa.
Hivi ndivyo original. Kawaambie na wenzio kwamba vinapatikana mtaa wa Masasi na Msimbazi.
Lucky, kama nilivyokueleza mwanzoni na siku mbili za nyuma kwamba nitakuletea kijana wangu, mtakuwa mnashirikiana naye hapa. Ni huyo hapa.
Oh. Naitwa Kiumbani.
Mimi naitwa Mr. Lucky.
Okay. Asante, nashukuru sana kufahamiana mimi na wewe. Na kutokana na maelezo ya mzee alivyosema, nadhani labda tutaenda sawa. Na nilikuwa naomba ushirikiano tu kwa sababu mimi ni mgeni katika biashara, ndio naanza kuingia. Kwa hiyo naomba univumilie katika madhaifu yangu ambayo nitawaonyesha.
Kiumbani, huyu ndio Mr. Lucky. Nilikwambia yeye ndio meneja na ndio msimamizi wa kazi zangu zote, ambaye nimefanya naye kazi muda mrefu sana. Kwa hiyo huyu ndio atakayekupa muongozo wa hizi kazi zote, kuanzia kule juu tulipotoka mpaka huku chini, pamoja na kule tulipoenda juzi. Meneja ni mmoja, kwa sababu ni kijana ambaye yupo makini na anafanya kazi kama ninavyotaka. Kwa vitu vingi pia utavijua kutoka kwake. Mr. Lucky, kama una lolote unaweza kumuelekeza.
Na nashukuru ulivyoongezeka ndugu yangu, kwa sababu mimi mwenyewe peke yangu nilikuwa napata shida sana kuna muda. Yaani shida sana. Kampuni kama unavyoiona ni kubwa. Kampuni ni kubwa. Na kuna wafanyakazi wengine. Kuna muda nitakupeleka ukawaone pia na wenyewe ukajuane nao, ukajue mna organize vipi, si unajua? Yeah, kwa hiyo la kujazia labda la kuongezea ni umakini ndugu yangu. Umakini, tufanye kitu kikubwa, kampuni izidi kuwa kubwa na yenye ubora. Tuzidi kuiboresha kampuni iwe kubwa. Na kama unavyojua umoja ni utengano. Basi sawa ndugu yangu.
Wanasema umoja ni nguvu. Nadhani tukiungana tutafanya jambo kubwa zaidi na tutamfurahisha mzee. Maana sasa hivi mzee kadri anavyozidi kwenda umri wake ndio unapungua. Kwa hiyo nitakuwa tumuonyeshe kama vijana tunaweza.
Kwa hilo nikutoe hofu, maana nina muda mrefu sana kwenye hii kampuni. Niko na mzee wangu, tunadumu, tunaendelea kufanya kazi, tunapambana mpaka leo umekuta hii kampuni iko kwenye ubora mzuri. Kwa hiyo ndugu yangu, kuhusu hilo mantra hofu. Kwa kila shida yoyote itakuwa imekuwa ya ugumu, utakuwa unaniambia. Tunajua tunaitatua vipi, tayari tumeshakuwa familia. Okay basi.
Basi Mr. Lucky, nisikupotezee muda wako. Unaweza kuendelea na shughuli zingine, lakini nadhani kesho huyu mtakuwa wote.
Nashukuru.
Anayekujali na amani. Baba, Baba, Baba anayekujali.
Vijana, niwaulize tu, nishauliza sana lakini leo nauliza tena. Kazi hamkuitekeleza, tukakubaliana kwamba kama imeshindikana pesa irudi, lakini mpaka sasa hivi pesa sioni. Sasa hebu niambieni, kurudi kwa hiyo pesa inatakiwa nitumie mamlaka au nguvu ya ziada?
Boss, naomba tu nikwambie ukweli. Pesa ulizotupatia tumeshazitumia na zimeisha. Kinachotakiwa tumalize kazi yako tu.
Mnaeleza vizuri sana, lakini kutekeleza ndio mara nyingi kuna kuku. Dunia hii.
Bosi, vipi, mbona kijana wangu anakimbia?
Ameshaanza kuchezeka au zile damu ndo zimeanza kumchanganya zinamvuruga kabisa akili yake? Sijamuelewa ana shida gani?
Swali zuri sana, ila anaweza kuwa kweli kachizika, lakini aheri yeye aliyechizika akiwa anaiona ardhi ya dunia. Wewe tunakwenda, unaweza ukachizikia ahera.
Nimenyamaza, lakini mapenzi yapo. Niko mbali kwa macho, lakini karibu kwa roho. Baba shindani, baba anavumilia kwa sababu heshima ya mama